George Magunga, habari za wakati huu?
Ah, mi nipo salama kama ambavyo unaniona, nafikiri wewe mwenyewe pia upo salama, si ndio?
Mungu ni mwema.
Za tangu mara ya mwisho nimekuona lini? Mara ya mwisho kama wiki 2 eh?
Eh,
Ah, okay, basi mi nipo sawa.
eh.
Mhm.
Watazamaji walikumisi, walitamani kusikia chochote kitu.
Hata mi niliwamiss na ndio maana jana nikakuuliza vipi?
Eh,
Ehe, niambie mdogo wangu.
tuzungumzie kuhusiana na usajili, tuanzie katika klabu ya Simba. Simba wamemrejesha Chama kutokea Singida Black Stars, na jana alionekanika akicheza, lakini leo pia ameweza kusafiri na kikosi chake cha Simba Sports Club kuelekea huko Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kimataifa. Simba wameona nini hasa kumrejesha mchezaji huyu katika kikosi cha sasa hivi cha Simba? Wameona nini hasa kumrejesha mchezaji huyu ambaye alitoka hapo kwa Masimango kuelekea katika klabu ya Yanga na kusema kwamba ni mchezaji mzee nini, wacha achukue matapishi hayo, eh?
Unajua kuna sehemu moja ambapo watu wengi huwa tunakosea. Unajua hawa wachezaji, especially mchezaji kama Chama, Chama ni great player, ni mchezaji mkubwa sana. Na kuwa pale Chama, yani Chama pale alipokuwa, sio kila mchezaji anaweza kufika kwenye ile level. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna akiba maneno na kuna heshima inabidi tuwe tunaiweka kwa ajili ya wachezaji. Kwa sababu maisha ya mchezaji bwana ni kucheza football. Leo utacheza Simba, kesho utaenda Azam, utaenda Yanga, kwa sababu career ya mcheza, yani maisha ya mcheza mpira ndani ya uwanja ni mafupi sana, unanielewa? Na mwisho wa siku ni lazima atengeneze kiasi cha fedha. Chama ametoka Zambia ajaja Bongo kuja kuleta undugu na watu, ajaja Bongo kuja kuwanufaisha tu watu, amekuja kutafuta pesa. So kitendo cha kuondoka Simba kwenda Yanga ni kitu cha kawaida. Inawezekana kuna uzito kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wamefanya makubwa ndani ya Simba, lakini kama Simba kwa wakati ule walikuwa wanaendelea wana uhitaji naye, walitakiwa kumbakisha kipindi kile kile. So kwa wakati huu amemleta kwa sababu kiukweli Simba bado hawapo katika hali nzuri sana. Huu usajili mimi nauona katika maeneo mawili. Moja ni usajili ambao umefanyika kisiasa, kwa maana kwamba Chama ni kipenzi cha wanasimba. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, hata wanasimba ambao wanapinga huu usajili, Chama akiperform kwenye mechi mbili tatu mpaka tano watamuunga mkono, wanampenda. Yani hata alivyokuwa Yanga, washabiki wa Simba bado wanampenda Chama. So ameletwa Chama kwa ajili pia ya kupunguza pressure ambayo inawasumbua kwa sasa hivi viongozi wa Simba, lakini pia wamemleta Chama kwa sababu Jean Charles au ameondoka. Umepunguza mchezaji, lazima ulete mchezaji kwenye ile position ambayo au anacheza. Kwa nature ya bara la Afrika ni mataifa machache sana ambayo yamefanikiwa kuzalisha wachezaji kwenye ile position, unanielewa? Na hata hayo mataifa pia inawezekana hakujawa na wachezaji wengi kwenye hizo nafasi, yaani huwa wanatokea kwa nadra sana wachezaji kama Chama, wachezaji kama Faisal. That's why nawaambiaga watu we need to be proud kuwa na mtu kama Faisal. Alikuwepo Stephane Aziz Ki hapa, unanielewa? Unaweza ukawapata wakina Pacome, wakina Miquissone wengi, lakini kumpata mchezaji mithili ya Faisal Chama ni nadra, sio Stephane Aziz Ki ni ngumu kwelikweli, unanielewa? So ambacho nakiona ni kwamba wamemleta kwa sababu kuna mtu katoka, lakini pia experience ina matter. Chama anaijua Simba vizuri sana, unanielewa? Ana uzoefu wa kutosha na ana ubora. Mimi naamini inawezekana umri unasogea na nguvu inapungua, lakini akili ya Chama, yani akili ya Chama na uwezo wake wa kufikiria ni mkubwa sana, unanielewa? So kuna sehemu anaweza akawasaidia ndani ya uwanja na hata kwenye dressing room. Chama ni mchezaji muhimu, amekuwa na Simba kwenye nyakati nzuri na nyakati ngumu, ama nyakati za mpito. So ana huo uwezo wa kukaa na wachezaji wenzie na kujua ni kitu gani ambacho anaweza wakafanya kwa wakati huu. Inawezekana pia swali kubwa ni kwamba namna gani Simba atasaidia, amini Chama atawasaidia vipi Simba, lakini ukweli ni kwamba haya makundi mawili lazima asaidiane. Chama tuangalie namna gani ataisaidia Simba na Simba inatakiwa kumsaidia Clatous, unanielewa? Kwa sababu Clatous wa sasa tofauti na misimu 6 ama misimu 5 iliyopita.
Hapo kwa Magunga tunakubaliana kwamba Chama ni Simba na Simba ni Chama.
Of course unaweza ukasema hivyo kwa sababu ndo sehemu ambayo amecheza kwa mafanikio zaidi, kwa huwezi kutenganisha hawa watu wawili kwa kirahisi rahisi. Nafikiri ni aina ni uhusiano ambao ulikuwa na nguvu kwa muda mrefu.
Unanielewa? Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitendea haki Simba. Huo ndio ukweli. Na Simba ni klabu ambayo ilimtendea haki Clatous Chota kwa wakati ule, kwa sababu sikuwahi kusikia malalamiko hapa na pale, na hata kama kulikuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza, ni sehemu tu ya kazi, ni sehemu ya taasisi kama taasisi zingine, changamoto zinajitokeza, lakini cha muhimu mambo ni lazima yafanyeje, yaende. So cha muhimu tuangalie kwa wakati huu mchezaji namna gani ataisaidia timu na namna gani timu itamsaidia mchezaji. Kwa hiyo so far mimi sitaki kulaumu sana, na hata ukiangalia usajili nafikiri ni one year contract kama ambavyo taarifa zinasema. Inawezekana wametaka kujua namna gani ambavyo ama wanaona okay, Chama anaweza katusaidia kwa mwaka mmoja, lakini ikiwa na option ya kuongeza mwaka wa pili. So wakati tuna Chama inaweza ikawapa uweni wao kwenda sokoni kutafuta mchezaji mwingine, na viongozi wa Simba wachangamke kiukweli, wachangamke kwa sababu kasi yao yani bado haiendani na uhalisia wa ushindani uliopo kwa sasa. Wanatakiwa kuwa active. Hii migogoro ambayo wanaleteana ya hapa na pale, kuzungukana kwa unaona watu wanazungukana, inasemekana taarifa za klabu zina leak, zinatoka nje ya taasisi, maanake kuna technical problem iko hapo, kuna tatizo la kiufundi liko ndani ya uongozi, so they need to fix it, kwa sababu kama wakishindwa kufanya hivyo itawaletea shida, itawaletea shida kabisa yani. Unanielewa? Yes, na wakati mwingine timu inatakiwa kwanza kupata matokeo ya ushindi ndani ya uwanja. Kinachoconnect timu ni matokeo ya ushindi. Timu inaposhinda mambo mengine yote yanakuwa sorted. Unanielewa? Lakini unafikiri Simba ndio ina matatizo peke yake? Simba ina matatizo peke yake? Unafikiri Yanga ana matatizo?
Wanayo.
Unafikiri sisi Singida Azam wana matatizo? JKT wana matatizo? So kama wanayo, kwa nini unaona kama taasisi kama Yanga usikii pressure, sijui Azam, sijui nini? Yanga wanalindwa na matokeo. Matokeo yamezidi changamoto, unanielewa? Kwa hiyo matokeo yanapopatikana mara kwa mara yanafukia yale mashimo na ni rahisi ndani watu kukaa chini kufix. Lakini Simba matokeo yanapatikana, of course yanapatikana, lakini hawana consistency, hawana mwendelezo, na ndio maana kama mnakosa mwendelezo, changamoto inakuja kujitokeza. Ndio hiyo watu watapanic, watatoka nje, watasema hiki. Ni msimu uliopita kama sikosea, msimu juzi, viongozi wa Simba wanaita press, kiongozi huyu anasema hivi, kiongozi huyu anasema hivi, ile ni technical problem, unanielewa, na inatakiwa kuwa fixed, na inawezekana taarifa zinazozungumza ni za kweli, kwa sababu viongozi hao wametuonyesha tabia hizo kwamba kuna kiongozi anaweza akatoka akaja akaongea kitu hiki, so hao viongozi wanaweza kana share pia taarifa na baadhi ya watu wengine, unanielewa? Kwa nafikiri wanatakiwa kufix hayo matatizo haraka iwezekanavyo. Of course ana huo udhaifu, lakini kwa wakati huu anatakiwa kufanya nini? Unanielewa? Timu ipo kwenye mashindano, timu inatakiwa kuendelea na maisha yaendelee. Wanatakiwa kufanya nini kwa wakati huu licha ya changamoto ambazo zinawakabili? Ndio swali la msingi na wanatakiwa kulipatia majibu kwa haraka sana.
Hii inatokana na nini viongozi kutoelewana ndani ya klabu?
Maslahi, hakuna kitu kingine. Maslahi
Lakini Mo anawekeza pale Simba.
inasemekana, umenielewa? Mimi huwa sitaki kuwatenganisha kwamba fulani aonekane mwema kuliko fulani. Nikishatumia neno uongozi inatosha. Maana yake yeyote anajua ni kiongozi ndani ya Simba ni sehemu ya tatizo na wanatakiwa kuwajibika.
Sawa, umeongea vizuri sana Magunga. Natumai mashabiki wa Simba wamepata kuelewa kwa nini Chama amerejea ndani ya kikosi cha Simba.